Qadhi amekufa, anataka kuwekwa badala yake. Sasa akatajwa huyu bwana Abu Qilaba mbele ya Shuraih kwamba huyu Abu Qilaba anafaa kuwa qadhi. Madha faal? Faharaba hatta ata al-Yamama, akakimbia akahama kwenda zake Yamama. Sababu ukimbia nini? Kwa sababu hataki kuteguliwa kiongozi, akimbia, yahrub min almas'uliyya, hataki uongozi eh? Mpaka akenda akakufia huko Yamama. Allahu akbar. Wengine walipigwa haswa mpaka wakawazimia haswa wakafa, kwa sababu hawataki kukubali majukumu ya uongozi. Lazima utachukua, sichukui mboko. Mtu yuazimia, sababu kosa lake nini? Asema mimi sitaki uongozi. Leo watu hupigania mbio eh? Yuhrauna ilayhi. Wanabii sallallahu alaihi wasallam qal, alimwambia mmoja katika masahaba, amwambia innaka in u'titaha an mas'alatin ukilta ilaiha, wewe unapoomba uongozi, nipeni mimi uongozi jamanini, ukilta ilaiha, utawakilishwa wewe mwenyewe juu ya ule uongozi. Bimaana si rahisi kupata wenye kukusaidia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si rahisi kukupa msaada wewe, kwa sababu wewe umetaka. Wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta 'alayha, na unapopewa masulia bila ya kuomba, basi watu wanakusaidia na Mwenyezi Mungu anawatoza watu wenye kukusaidia.